Wala halizuiliki wala lichuji, lilikuwepo, lipo, litazidi kuwepo. Nimesema hivi, wanadamu wapo kuharibu familia ya Mama Ruiza au ya Fredi au ya Wilbard ili isiende kwa makusudi ambayo Mungu amelenga, asilimia kubwa ya wanadamu. Lakini kama Mungu amekusudia, nimekupa mfano wa Mtume Paulo. Paulo alikuwa ni mua watu na nini, lakini kusudi la Mungu hakuna aliyeweza kulizuia. Na Mungu akitaka kukusogeza sehemu anatumia wanadamu wale wale. Nilishasema Mungu ni mwajiri wa usalama wa taifa wa mbinguni kupitia Yesu na Roho Mtakatifu. Ukiangalia Mtume Paulo aliyowaua wote au nini, hakuna aliyemhesabia dhambi. Mungu alisema ni chombo kiteule. Sasa kwa nini wewe unamhesabia mwenzako dhambi? Namjua, namjua. Kwa nini unamhesabia mwenzako dhambi? Mungu anapenda wenye dhambi, ila anachukia dhambi. Ukisoma Zaburi ya 51 mstari wa 13. Nami nitawafundisha wakosaji waje kwako na wenye dhambi watarejea kwako. Mungu anataka wenye dhambi, ndio maana alimtoa mwanae wa pekee Yesu Kristo ili sisi tuokolewe, ili sisi tutakasike. Tusomee waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza. Anzia hapo.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Ndio. Ndio. Angalia kaneno, msitende dhambi. Lakini kama mtu akitenda dhambi, maana anajua hakuna mtu aliyekamilika na hakuna mtu aliye msafi. Sijakuruhusu utende dhambi, ila nakuombea usitende dhambi.
Amina.
Aha.
Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu.
Ndio.
Wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Amina.
Na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunashika amri zake.
Ndio.
Yeye asemaye nimemjua, wala hazishiki amri zake, ni mwongo.
Ndio. Ndio. Amina.
Wala kweli haimo ndani yake.
Ndio.
Lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli.
Amina. Ndio. Amina, amina.
Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake.
Amina.
Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
Mungu akubariki.
Amen.
Ndugu zangu, nilisema hivi, Mungu akiwa amekuwekea zawadi kwa watu wa zamani, wanajua watu wa zamani walikuwa wanaishi, unakuja Mwanza mjini unaenda Ngudu. Wakina Mzee Biera au waliokuwa si mkuu wa chuo cha Gera, ukiwauliza enzi zao, anaenda Bukoba, kutoka Bukoba mjini kwenda Gera, huyo mzee atakuhadisia. Alikuwa na uwezo wa kwenda kwenye basi asipate nafasi, lakini atachukua kitambaa au kitenge aweke kwenye kiti. Watu mliokaa vijijini mnajua kina mzee Kazinja kule wanajua kule kwenu Buyango, lazima uweke kiti pale au karatasi ili mtu mwingine asikae. Wewe ukirudi unatoa karatasi ile unakaa. Moshi Kibororoni, Moshi Kibororoni. Unabidi uweke karatasi, uweke karatasi alafu uende kununua mkate. Sasa katika mambo ya maisha humu duniani kuna watu Mungu anakuwa amewawekea, wewe utaolewa na fulani, wewe utaajiriwa na fulani, wewe nitakuinua hivi. Sasa Mungu yawezekana akakupitisha sehemu nyingine au akaweka mtu mwingine ili kulinda lile nafasi muda ukifika, ili Mungu afanye alichokusudia. Mungu anasema hivi, kwa wakati uliokubalika na alikuona, na wakati uliokusudiwa Mungu anakubariki. Mungu anaweza akatumia mtu mchafu. Ukiangalia kitabu cha Joshua utaona nabii mama maraya kabisa, kahaba Rahabu ndiye aliyeokoa familia na ukoo mzima, maraya. Tena Biblia imesema kahaba. Mungu hakuwa anakosa mji wa Yeriko kupata mtu wa kutumia, lakini Mungu anataka kuonyesha hata huyo maraya kahaba anamweza kumtumia kwa kazi zake. Hello. Tulipokuwa kwenye serikali, unaweza ukaambiwa uende mtaa wa hiyo street pale Dar es Salaam, ujifanye nao unanunua malaya. Umo kwenye malaya mule, lakini unafuatilia huyu ni nani au huyu anafanya kazi gani. Lakini wewe kwenye malaya mule usiku saa 8 unauza. Lakini unataka, lakini hata wakija wakamata malaya walio pale polisi, wewe asubuhi umerudi tena unaenda shughuli zako nyingine. Makofi kama umenielewa. Lakini ndivyo ilivyo kwa Mungu. Hata Mungu anaweza kukusukuma sehemu uwe pale kwa kusudi lake, kesho usaidie kutoka kutoke na wengine. Unaweza kaenda lock up Freddy mule mule ukakuta na Kishimba amefungwa. Kwenye kujieleza, mimi ndio Kishimba, habari ya saizi nzuri. Bwana, ukitoka chukua hii namba utanitafuta nikupa ajira. Siku ukiachiwa unamtukuza Mungu kwamba Kishimba ni mta lock up, ukapata na kazi. Mungu ana safari na anafanya naye ajua. Kwa hiyo tunapaswa kumshukuru Mungu tunapoanza maisha. Mungu akuhesabia mambo ya nyuma, Mungu anakuhesabia mambo mnayoanza naye kwenye safari nzima. Haleluya.
Amina.
Haleluya wana wa Mungu.
Amina.
Nilikwambia hivi, usijidharau au usijihesabie mambo ya nyuma. Wala usikilize washtaki wako wanayosema. Angalia Mungu anasema nini juu ya maisha yako.
Amina.
Mungu ana malengo makubwa juu ya maisha yako. Fredi alikuja kumuoa Kathe, sio kilichomtoa Iringa kuja hapa. No. Yeye alikuja kutoka Iringa akiwa anafanya kazi kwenye shirika la madawa, akaja baadaye akaajiriwa Bugando kama mkuu wa manunuzi. Imekwenda. Profesa Nyanza akawa anamhubiri kuja kanisani, akaja humu. Leo ana chakula new model. Leo ana godoro 6 kwa 6. Lakini sio kilichomleta hapa. Sio kilichomleta hapa. Yeye alikuja kuomba kazi Bugando, wana wa Mungu. Kumbe Kase yuko Salamu Maria, Bikira Maria nisaidie. Yeye yuko na bibiera, yuko na ushasi, yuko na bibiera. Anasema atakuja kwa njia Mungu anayojua. Usimpangie Mungu njia zake. Nikiongeza zaidi, Fred alikuja amesimamishwa kazi MCD, si ndio? Si ndio jamani? Hamjui hayo, najua baba tu. Lakini akapata kazi Bugando tena akawa chini. Akaja hapa analazimishwa akaombewa, akawa bosi mkuu wa manunuzi chuo cha Bugando nzima.
Mpe Mungu sifa na utukufu kwa matendo yake makubwa.
Lakini uangalie, nikamwambia kwa kuwa umenyenyekea na kuweka na mkono, utaona. Bado akamrudisha kazini serikali tena akaitwa.
Shangilia uwezo wa Mungu.
Alikuwa anatembeaga hivi, alikuwa anatembea akaja ofisini, baba, eti ulivyoniambia imetokea. Sasa mimi nimepanda cheo kama mkuu wa manunuzi Bugando, si ndio? Lakini ana mpango wa kazi tena. Na sasa hivi serikali nimeitwa tena, nimerudi kazini. Nikamwambia nenda tu, anza kujidai. Uchague wewe mwenyewe. Lakini kilichomleta hapa ni kwa sababu ya kurudi
kazini.
Sasa karudi kazini na baada akaona mshahara wako karudi sasa hivi, mimi na kanseri, mambo hayo nimeshatokamo. Akarudi Bugando, akaenda na Bugando na kase pembeni, chako pa twende kase mbele.
Sifa na utukufu kwa Mungu aliye hai.
Maana yake ni nini? Ninachomaanisha, kana unaenda kwa Yesu aliyekuumba. Nikamwambia naona unataka kujiua, utajiua. Ndio mimi mshaamua, nikasema utajiua. Subiri uje umuone Yesu. Wala kuchukua miezi mingapi? Jiunge. Akaanza akataka kutoka nje, ikamrudisha tena. Lakini hebu nikae nione ibada itaenda. Ibada ikaanza.
Amina.
Akapita kwenye karebuzo Kiingereza. Kwenye karebuzo pa chini. Akaanza kujitambua. Akaanza kujitambua. Baada ya muda kazi. Makofi basi na wewe huyu mkulia. Lakini kusudi la shetani ni kufa ili Fred asipate new model hii V8. Sasa Fred leo una Fred nipe hela bwana na mimi nifike sema Sasa maana yake ninachomaanisha, malengo ya shetani na wanadamu kwako ni mabaya, malengo ya Yesu kwako ni mazuri.
Amina.
Ni kitu kidogo tutaangalia. Ina maana baba mama alikuwa analia, mzee Masawe mwanangu alishakufa. Kumbe ni shetani.
Inawezekana ni mjomba, ni nani, nani, ni ndugu. Lakini uangalie ni miezi karibu hata mwaka kuisha, kasa ananunua gari, alitaka kujua. Kasa anapata kazi, kasa hivi na hivi, kasa anapata saa hizi anaolewa. Ina maana mipango ya Yesu ni mizuri kwako na malengo ya Yesu ni mazuri kwako.
Amina.
Kwa hiyo kisicho na thamani mbele yako, kwa Mungu kina thamani. Ukisabu kitabu cha Joshua, nasikia Roho wa Mungu anasudia. Kitabu cha Hosea, Hosea sura ya 3. Mungu anamwambia Hosea aende anunue mwanamke maraya, tena naye pendwa na rafiki yake, na ni maraya, ni mzinifu. Amuoe mke maraya tena. Unajua maraya wewe, kuna maraya, kuna kahaba. Naongelea runkunku. Mwambie wenzako runkunku. Mwambie runkunku.
Lukunku.
Mungu bado anamtaka. Anamwambia nenda ukamuoe huyo na mwingie mkataba tangu leo. Huyo hatakuwa malaya tena na asipende mtu mwingine. Ila na wewe Mungu anamwambia tena na wewe Hosea, na wewe ni runkunku. Na wewe tangu leo na wewe siwe mtu wa mwingine. Hosea akabeba chakula akatoa na mali. Leo Hosea akazaa.
Kitabu cha Hosea sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana akaniambia, enenda tena, mpende mwanamke apendwaye na rafiki yake,
Mwambie zako na yeye Mungu wakati mwingine
naye ni mzinzi.
Mwambie Huyo ni Mungu, ni Freemason. Usipojua Mungu ni nini utaelewa. Nenda ukamwoe yule mwanamke ni mzinzi na anapendwa na rafiki zako. Mungu anataka kuonyesha ni Mungu wa impossible kuwa possible.
Amina.
Kisichowezekana kuwezekana. Unayesema hafai leo, kwa Mungu anafaa.
Amina.
Unayesema stahili, kwa Mungu anastahili. Unayesema ni maskini leo, kesho ni tajiri.
Amina.
Amina Bwana.
Amina.
Usimpangie Mungu mapango.
Bwana
Anamwambia nenda kama naye ni mzinzi, ndio?
tena ni mzinzi, kama vile Bwana awapendavyo wana wa kanisa la Mtume Paulo Tanzania, ingawa wanaigeukia miungu mingine na kupenda mikate ya zabibu kavu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi nikajinunulia vipande 15 vya fedha
Bwana, haya twende. Bwana Fred, umetoa mahari kwa kazi?
Nimetoa.
Kumbe mahari ya kwanza leo. Na Hosea akaenda kutoa nini? Mahari. Pamoja alikuwa ni mzinzi, pamoja alikuwa ni mchafu, bado Mungu anamhitaji. Ana nafasi kwa Mungu. Sikia mkataba walioingia,
na homeri moja ya shahiri na nusu ya homeri ya shahiri.
Ndio. Ndio. Amina.
Nami nilimwambia, utatawa kwa ajili yangu siku nyingi.
Yaani utakaa kuanzia leo vya uzinzi vitokemo, vya usherati vitokemo. Leo wewe ni chakula changu.
Amina.
Makofi kwa Hosea.
Hatutafanya mambo ya ukahaba.
Yaani mimi na wewe tuanze maisha mapya. Nilikwambia ndoa ni kama kumbikumbi, dondosha mbawa. Tuanze tabia yenyewe. Hosea anamwambia.
Hatutafanya mambo ya ukahaba, wala hutakuwa mke wa mtu awaye yoyote.
Ndio. Ila
Nami nitakuwa hali hiyo hiyo kwa ajili yako.
makofi kwa ndoa hiyo. Mwambie mwenzako unanihesabia nyuma. Mgeukie, mwambie unanihesabia nyuma. Wewe unanijua mimi? Unanijua? Mwambie tumekutana hapa. Urandugao. Utakiingia kuwa mke wa mume mwingine, na mimi tena najifunga, nitakuwa ni wa kwako.
Amina.
Amina. Mungu yuko hai ili kufanya impossible. Wewe ambacho unaona kiwezekani kwa wanadamu, kwa Mungu kinawezekana.
Amina.
Huyu hataolewaga. Nakwambia huyu hataolewaga. Haki hawezi kasa, hawezi kuolewa. Wewe nani Jane hawezi kuolewa. Wewe. Huyu hawezi kuoa, wewe ni Mungu. Wewe una mwanzo na mwisho. Mungu hana mwanzo wala mwisho. Yu alikuwepo, yupo, atazidi kuwepo.
Amina.
Mungu aliongea, anaongea, atazidi kuongea. Mungu alitenda, anatenda, atazidi kutenda. Mwanadamu ana mwanzo na mwisho.
Amina.
Hao wanaingia mkataba. Kuanzia leo tusifanye tena uzinzi tena. Usiwe mke wa mwingine na mimi sitakuwa mume wa mwingine. Tuanze maisha mapya, tujenge kichuguu, tuanze kuishi mle. Kwa hiyo mimi nawasihi wanangu mliofunga ndoa jana na mnaofunga ndoa leo, kama ulikuwa umekaa hapa bado unasubiri message ingie ya Kojo, uifute hiyo namba. Mkataba umeusikia.
Bwana Kioma, kama kuna kabinti huko nyuma kalikwambia mahali, unajua bwana bado mimi na nini na nini, unapokwenda kuvaa pete pale, delete hiyo namba, mwambie sasa mimi ni wa Monica. Na kama hujajipanga kumuoa Monica, useme ah, mimi bado mtume ailisha pilau italiwa, maana najua naona masufuria kule yanakimbizana, sisi tutaendelea mambo mengine, kuliko kuja kumpeleka Monica ukasema lakini hata hivyo na Eliza alikuwa ananitafuta na Jena alikuwa ananitafuta. Unajua mimi hata hivyo nilikuokoa, hujamuokoa, hujapanga. Aliyepanga ni Mungu.
Amina.
Tumeona watu wa Mungu mpaka hapo.
Amina.
Kwa hiyo sio kasema mimi nilikuokoa, hujamuokoa, wewe mwenyewe umeokoka. Na wewe mama sasa unajua hata hivyo wengi walikuwa wananitafuta. Tena kuna mwingine Elisha alishaniambia hata hivyo sasa hiyo wowowo utingishie mume wako. Sasa hivi vimeisha.
Amina.
Tumeona watu wa Mungu mpaka hapo? Unaenda kuanza maisha mapya. Biblia inasema sitakuwa mtu wa mwingine na wewe utakuwa mtu wa mwingine. Tudondoshe mbawa tuanze maisha mengine mapya ndani ya Kristo.
Amina.
Biblia inasema, Roho wa Mungu anasikia ananiambia, Wakorintho wa pili sura ya 5:17. Mungu anapenda.